بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام أبو بكر بن أبي داود رحمه الله تعالى: وقل يتجلى الله للخلق جهرة كما البدر لا يخفى وربك أوضح، وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسبح. وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح رواه جرير عن مقال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح. الرؤية حق دل عليها الكتاب والسنة المتواترة. Kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana siku ya kiyama na ataonekana na watu wa janna ni jambo la haki, na dalili yake iko katika Quran na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam almutawatira, wa ajma'a 'alayha almuslimun, na ni jambo ambalo lina ijma' ya Waislamu. Wala yunkiru ar-ru'ya illa al-jahmiyyah ad-dhullal wa man ta'athara bihim, na hakuna anayekanusha ru'ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana siku ya kiyama isipokuwa Jahmiya na wale walioathirika na Jahmiya. وقد قال بعض السلف: من أنكر رؤية الله حري أن يحرم منها، yule anayekataa kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala basi huyu zaidi aweza kunyimwa hii neema, waliyadhu billah, aweza kunyimwa neema kama hii na Allah subhanahu wa ta'ala. قوله وقل، الخطاب موجه لصاحب السنة ومن يريد اتباع سنة النبي صلى الله عليه وسلم ولزوم أمره واقتفاء أثره. Hapa khitab na mazungumzo yameelekezwa kwa mtu wa sunna ambaye makusudio yake na malengo yake ni kufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kulazimiana na amri zake na kufuata nyayo za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amma sahibu alhawa wal ara wal mantiq wa ghayr dhalik fa innahu la yuqimu lis-sunnati wazna ولا يرفع بها رأسا ولا يعبأ بها. أهل البدع والأهواء hawana haja na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawaijali sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mazungumzo haya hayana uzito kwa wao, sababu sunna kwa wao si chochote, hawaoni uzito wa kufuata sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. قل يا صاحب السنة غير متردد ولا شاك يتجلى. التجلي هو الظهور والبيان. التجلي ni kule kudhihirika na kuwa wazi. Ay yadhharu Allahu lilkhalqi, والمراد بالخلق هنا المؤمنون. Viumbe wanaokusudiwa hapa ni waumini, kwa Allah subhanahu wa ta'ala atadhihiri kwa waumini. Fahum alladhina yun'imu alayhim subhanahu yawm alqiyamati biruyatihi, hawa ndio Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atawaneemesha kuwa watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Wayukrimuhum bin nadhari ilayhi, atawakirimu waumini siku ya kiyama kumuona. Bal inna ru'yatahum lahu subhanahu hiya ajallu maqasidihim, katika malengo yao makubwa kabisa na matamanio yao makubwa kabisa ni kuuona uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa a'zamu ghayatihim wa ahdafihim wa min du'aihim Allahumma inna nas'aluka ladhata an-nadhari ila wajhik والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. وهو دعاء ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم من حديث عمار بن ياسر رضي الله عنه. Kwa hivyo katika dua yao pia waumini humwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape ladha ya kutizama uso wake subhanahu wa ta'ala. Amma al-kuffar fala yarawnahu, ama makafiri hawatamuona Allah subhanahu wa ta'ala, kama fi qawli ta'ala kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun. Kwa hivyo watawekewa hijab. Ala in kana hajbu al-kuffari an ru'yati ar-rabb al-'azim naw'an min al-'uquba fa inna tamkina al-mu'minina minha ajallu hibatin wa a'zamu 'atiyya. Wa ikiwa kuzuiliwa makafiri kutomuona Allah subhanahu wa ta'ala ni aina ya adhabu katika adhabu watakazoadhibiwa nazo watu waovu katika kufar, basi kumakinishwa waumini kumuona Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka ni zawadi kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La sivyo kutakuwa hakuna tofauti baina ya waumini na makafiri. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala aseme kuwa makafiri atawawekea hijabu hawatamuona Mola wao, ikiwa waumini pia hawatamuona Mola wao? Tofauti kwa wapi? Itakuwa wote ni sawa katika hili jambo, na haiwezekani. Allah subhanahu wa ta'ala amewapa waumini neema ya kumuona Yesu siku ya Kiyama, kinyume na makafiri. Jahratan ay ayanan jiharan laysa bainahum wa bain Allah ma yahjubuhum anhu. Jahratan yani wazi wazi, hakuna baina wao na Allah subhanahu wa ta'ala kile kinachowazuia kutokamana na kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kama albadru la yakhfa, albadru huwa alqamar lailat arrabi' ashar عندما يمتلئ نورا. Badr ni mwezi katika usiku wa 14 wakati unapojaa ile nuru. Wa indama la yakunu bainana wa bainahu sahab, na wakati ambao hakuna kiwingu baina yetu na huo mwezi wakati unapokamilika. Fa innal mu'minina yarawnahu jami'an wala yahtajuna ila tadammin wa tazahumin liru'yatihi sha'n al-ashya' ad-daqiqa. Waumini watamuona wote Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawahitaji msongamano, kusukumana katika kumtizama Allah subhanahu wa ta'ala kama vilivyo vitu vidogo vile. Ikiwa kitu ni kidogo ndio watu husongamana, kila mmoja atakukitizama. Allah subhanahu wa ta'ala waumini wote watamuona bila msongamano. Wakadhalika la yatadarruna fi ru'yatihi fala yahsul li ahadin darar fi ru'yatihi, hawapati madhara katika kumtizama Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu dhalika yuakkidu anna ar-ru'yata takunu haqiqatan wa biyusrin wa suhula. Yote haya yatilia mkazo kuwa kule kumuona Allah subhanahu wa ta'ala kutakuwa kwa uhakika tena kwa usahali kabisa. Fa inna ash-shamsa wal qamara yarahuma an-nasu bi absarihim ru'yatan haqiqiyatan duna 'anatin au mashaqqa. Ukitizama jua au mwezi, kila mtu huona kwa macho yake, tena huona kwa uhakika bila ya kupata tabu wala mashaka. والنبي صلى الله عليه وسلم قال إنكم سترون ربكم كما ترون القمر. والكاف هنا للتشبيه، كما للتشبيه، ولكن ليس التشبيه هنا للرب وعليكم السلام للرب بالقمر أو الشمس، تعالى الله عن ذلك، وإنما التشبيه هنا للرؤية بالرؤية. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na jua au mwezi, la, ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amefananisha kule kutizama, kama vile mkitizama hamsongamani, basi pia siku ya kiyama hamtasongamana katika kutizama kwenu. Na pia kama vile mwatizama kwa macho yenu, pia siku ya kiyama mtatizama kwa nini? Kwa macho yenu.
لأن الكاف دخلت على الرؤية وهي فعل العبد. كاف hapa imeingia katika kule kuona, nao ni kile kitendo cha nani? Cha yule mja. Fatashbihu lirru'yati birru'ya walaysa lilmar'i bilmar'i. Hapa kinachofananishwa ni kule kuona, wala sio kile kinachoonekana eti chafananishwa na kile kinachoonekana. Kwa hivyo hafananishwi Allah subhanahu wa ta'ala na jua na mwezi, la, bali kule kutizama jua na mwezi mtu hutumia macho na hasongamani na mwenzake. Hivyo hivyo siku ya Kiyama watatumia macho yao kumwona Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hawatasongamana katika hilo. Ay kama anna ru'yat al-qamar takunu lin-nasi haqiqatan 'ayanan bi absarihim, fakadhalika ru'yat Allah takunu haqiqatan 'ayanan bi absarihim. Na hii ni kama nilivyoieleza. Kama yani الكاف للتشبيه وما زائدة أي كالبدر، kama mfano mwezi unapotimia. وربك أوضح. القمر مخلوق من مخلوقات الله، ومع ذلك يراه الناس ليلة البدر عيانا بيانا بدون ضيم وضرر ونحو ذلك. Tizama, mwezi ni kiumbe katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, na pamoja na hayo katika usiku ambao ule mwezi hutimia watu huona wazi ule mwezi bila ya msongamano, bila ya kudhuriana katika kutizama, wala pia hadhuriki katika kutizama ule mwezi. Fakaifa birabbil khaliqi ta'ala, vipi Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi aliyeumba. Fa innahu awdahu min kulli shay, yuko wazi zaidi ya kitu chochote kile. Sayarahu almu'minuna biabsarihim ayanan ala alhaqiqa, waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala kwa macho yao wazi wazi kwa uhakika. Qawluhu wa rabbuka ay ayuha almukhatabu bihadha an-nadhm, wewe unayezungumziwa na mashairi haya waambiwa wa rabbuka wa huwa rabbul khalaiqi ajma'in, ni Mola mlezi wa viumbe wote. Rabbahum bini'amihi la rabba lahum siwah wala khaliqa lahum ghayrah, yeye ndiye aliyewalea viumbe wake wote kwa neema zake, hamna mola mlezi pasi na yeye, wala hamna aliyewaumba pasi na yeye. Warububiyatuhu subhanahu wa ta'ala likhalqihi naw'ani, 'ammatun wa khassa. Na Allah subhanahu wa ta'ala ule ulezi wake juu ya waja wake uko kwa namna mbili, kuna amma ulioenea wa khassa ambao ni khassa kwa watu fulani peke yao. Fa amma al-ammatu, tukizungumzia ule ulezi wake ulioenea bil khalqi warizqi wal in'ami was-sihha, kuumba, kutoa riziki, kuneemesha, kuwapa watu siha, wa nahwi dhalika min al-umur allati hiya 'ammatun fil mu'mini wal kafir wal barri wal fajir, na mengineo katika mambo ambayo huingia ndani yake waumini, makafiri, wema, waovu. Hii ni amma. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewaumba. Walladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewaumba wote. Hii ni ar-rububiyya al-amma. Wa amma al-khassa fahiya at-tarbiyatu 'ala al-iman wal-hidayati lit-ta'ati والتوفيق للعبادة، وهذه مختصة بالمؤمنين. خاصة ni ile tarbia ya kuwalea katika iman na hidaya, kukuongoza katika taa na kumpa taufiki mja wake katika kufanya ibada. Hizi ni khasa kwa waumini peke yao. Qala walaysa bimawludin walaysa biwalidin walaysa lahu shibhun ta'ala almusabbahu. هذا البيت ذكره الناظم بعد إثبات الرؤية لله. Tizama ubeti huu ameutaja الناظم رحمة الله تعالى عليه baada ya kuthibitisha kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, liyubayina bihi أن إثباتها حقيقة لا يستلزم تشبيه الله بالمولود أو بالوالد. Na hapa ni ili atubainishie kuwa kuthibitisha jambo kama hili kwa uhakika hailazimu kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na kile kilichozaliwa au kilichozaa. Wala yastalzimu tashbih, wala hailazimu kuwa eti tukithibitisha kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa tumefananisha. Lianna ahla sunnati yuthbituna as-sifati ala wajhin yaliqu billahi ta'ala. Sababu ahlu sunna huthibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna inavyolingana na Allah subhanahu wa ta'ala na ukamilifu wake. والإضافة تقتضي التخصيص، وهذه القاعدة ذكرناها في دروس مضت. Tulitaja hii qaida kuwa al-idafatu taqtadi at-takhsis, sifa ikinasibishwa ikiidhifishwa kwa chochote kile, bimaana ile sifa ni ya kile kitu peke yake, wala si ya kitu chochote kingine. فالصفة التي تضاف إلى الله ليست كالصفة التي تضاف إلى المخلوق. صفة inayoegemezwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala si sawa na sifa inayoegemezwa kwa kiumbe kilicho na upungufu. فعندما تضاف الصفة إلى الله فإنها تليق بكمال الله، فإذا أضيفت إلى المخلوق فإنها تليق بضعفه ونقصه. Sifa ikinasibishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala bila shaka italingana na ukamilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala, na sifa ikiegemezwa kwa kiumbe basi italingana na yule kiumbe na udhaifu aliyokuwa nao. Hebu tuchukulie mfano, tuseme chungu alibeba mdudu chungwa, sio? Huku kwetu tumeita tungu, sio tungu. Haya, chungu yule mdudu chungu yule amebeba chakula chake, tumia nguvu zake akabeba chakula chake, sawa. Kisha useme nyama ndovu alitumia nguvu zake akakata mti, kwa ile pua yake ndefu kata mti. Tukisema nguvu za chungu na nguvu za ndovu ziko sawa? Sasa mbona sema ziko sawa na zote nguvu bwana? Si zote ni nguvu? Kwa nini haziko sawa? Kwa sababu itategemea zimenasibishwa na nani. Ukisema nguvu za chungu, katika akili ya mtu itakuja kuwa maadamu ni mdudu chungu, basi nguvu zake zitakuwa kulingana na udogo wa hajmu yake, ule mwili wake mdogo, basi nguvu zake zitakuwa kidogo. Na ukisema nguvu za ndovu, itakuwa zile nguvu ushatasawar kuwa ikiwa mnyama ni ndovu, bila shaka nguvu zake zitakuwa ni kubwa zaidi kulingana na vile yalivyo. Sio mnifahamu? Hadha baina almakhluqat, hii ni baina ya viumbe. Kaifa alkhaliq subhanahu wa ta'ala? Bila shaka zile sifa zitalingana na ukamilifu wake subhanahu wa ta'ala. Nafikiri liko wazi. Ndio. Al-idafatu taqtadhi madha? At-takhsis. ومن هنا يعلم أن مقالة التعطيل أساسها التمثيل. Hii itikadi ya hao wanaokanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala imetokamana na tamthil, mwanzo wamefananisha. فالمعطل بلغ درجة التعطيل لما مثل. Huyu mkanushaji wa sifa amefikia katika daraja ya kukanusha alipofananisha. فلم يفهم من الصفة التي أضيفت إلى الله إلا عين الصفة التي يعلمها من المخلوق. Kwa hivyo hakufahamu ile sifa anaonasibishiwa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ile sifa anayoifahamu iliyo na jina kama hilo ya kiumbe, ndio maana akakanusha. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala ana mkono, na hiyo tutakuja kuzungumza biidhnillahi ta'ala katika durusi zitakazokuja. Bali yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Ahlu sunnati wal jamaa wakathibitisha hili jambo bila ya kufananisha.
Hao wakasema ikiwa kiumbe ana mkono, tukimthibitishia Allah mkono itakuwa tumemfananisha na kiumbe. Kwa hivyo tufanyeje? Tukanushe. Kabla ya kukanusha, mwanzo amefanya nini? Amefananisha. Yeye ni mumathil kabla hajakuwa muattil, yuko baina ya madhehebu mbovu kabisa. Mwanzo afananishe, kisha ndio akanushe. Sallallahu alaihi wasallam. Fakullu muattil sairun tahta hadha alwahm alfasid, kila muattil atembea katika wahmu mbovu kama hii, fikra mbovu kama hizi. Kama qala ahadu haula yasifu almutakallimin. Tazama, hadha mutakallim yasifu almutakallimin mithlahu, yaqul unasun madaw tahta at-tawahhum yadhunnuna anna alhaqqa ma'ahum walakinna alhaqqa wara'ahum. Ni watu wafuata na waenda chini ya waham, chini ya fikra kama hizi, wakidhania haki iko na wao, kumbe haki iko nyuma yao, ama haki iko mbali na wao. Hadha dhakarahu adh-Dhahabi an Abi Hayyan at-Tauhidi. Abi Hayyan at-Tauhidi ni katika mutakallimin. Thumma qala wa anta hamilu liwaihim. Adh-Dhahabi akamwambia, na wewe ndio umebeba bendera yao, wewe unayewazungumza hivi, na wewe umeshika bendera yao. Wa anta hamilu liwaihim, na wewe umebeba bendera yao. Yaquluna law athbatna ar-ru'yata lillahi haqiqatan la athbatna lahu al-jismiyya wala shabbahnahu bil makhluq al-hadith. Wasema lau kama tutathibitisha kule kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa uhakika, itakuwa tumethibitisha kuwa Allah ana kiwiliwili na tutakuwa tumemfananisha na kiumbe ambacho kilikuwa hakipo kisha kikakuwepo. Lianna ar-ru'yata la taqa'u illa ala dhi jismin, wasema kwa sababu kule kuona huwezi kuona isipokuwa kilichokuwa na mwili ndio utakiona. Wa hadha qiyasun fasid, hii ni qiyas fasid, haithu qasu Allah bil makhluq, wamemkisia Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe. Walihadha qala as-salaf la yuqasu bi khalqihi, Allah subhanahu wa ta'ala hakisiwi na viumbe wake. فالناظم جاء بهذا البيت ليزيل التوهم الذي قد يأتي، وهذا التوهم جاء به الجهمية. الناظم ameutaja huu beti ili kuondoa tawahum na fikra kama hii sije ikamjilia mtu, na hii wahm imemjilia au imewajilia Jahmiya. Wa amma qablahum fala wahm, wale waliokuwa kabla yao walikuwa hawana wahm kama hizi. Fala wahm, fa inna sahabata lam yakhtur bibalihim shay'un min dhalika, masahaba walisikia haya maneno wala jambo hilo walikuja kwenye akili yao hata siku moja. Ay ma'a annahu yura yawm al-qiyamati haqiqatan bil absar laysa bimawludin wa laysa biwalidin, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala huonekana kwa hakika siku ya kiyama, lakini yeye hakuzaliwa, si kilichozaliwa wala sio kilichozaa. Ay lam yatafarra an ghairihi wa lam yatafarra anhu ghayruhu, yeye mwenyewe hakutokamana na chochote kile wala hakuna chochote kinachotokamana na yeye. Lam yalid wa lam yulad. وهذا مأخوذ من قوله تعالى لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Hii imechukuliwa katika aya hiyo. وليس له شبه، أي الله سبحانه وتعالى، Allah سبحانه وتعالى hana mfano wake. والشبه هو المثيل والنظير، mfano kile kinachofanana naye. الله لا شبيه له ولا مثيل ولا نظير لا في أسمائه ولا في صفاته ولا في أفعاله. Allah subhanahu wa ta'ala hana mfano wake chochote kile, si katika majina yake wala sifa zake wala vitendo vyake subhanahu wa ta'ala. قال تعالى ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. قال تعالى هل تعلم له سميا. وقال ولم يكن له كفوا أحد. وقال فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Aya zote hizi Zakanusha kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amefanana na yoyote, zakanusha na kukataa kabisa jambo kama hilo. ويؤخذ من هذا أن إثبات الصفات لا يقتضي التمثيل. Na hapa tuchukua kuwa kuthibitisha sifa katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala haina maana wala haibebi maana ya kufananisha. فإن التمثيل أمر آخر غير إثبات الصفات. Kufananisha ni kitu kingine na kuthibitisha sifa ni kitu kingine. يقول الإمام أحمد رحمه الله: المشبه الذي يقول يد كيدي وسمع كسمعي. Huyu ndio mushabbih anayesema mkono kama mkono wangu, masikizi kama masikizi yangu. Wallahu yaqulu laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami' al-basir. Hana mfano wake chochote, lakini ni mwingi wa kusikia, mwingi wa kuona. Falladhi يثبت الصفات لله على الوجه الذي يليق به ليس بمشبه. Yule anayethibitisha sifa kwa namna inavyolingana na Allah subhanahu wa ta'ala, huyu hajafananisha. Wa innama almushabbih alladhi yushbihu sifati Allah bisifati khalqihi. Mushabbih ni yule anayefananisha sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala na sifa za viumbe wake. Wa ahlu sunnati mutbiquna ala dhammi haula'i almushabbih, kwa ijma'i ya ahli sunna huwasimanga na kuwataja kwa ubaya wale wanaofananisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na sifa za viumbe wake. Wa anna maqalatahum maqalatu kufrin wa dalal, maqala yao na itikadi zao ni itikadi za kufur na dalal na upotofu. Hii ndio itikadi ya Ahlus Sunna, kuwa waitakidi anayemfananisha Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake na sifa za viumbe, huyu ameingia katika kufur na upotofu. Walmu'attilatu yarmuna ahla sunnati bitashbih. Mu'attila, wakanushaji wa sifa hawa, huwatupia tuhuma ahli sunna kuwa ni wafananishaji. Imma liannahum lam yafhamu maqalatahum, na hii ni imma wao hawajaelewa itikadi ya ahli sunna, au annahum ashabu aghradhin sayyi'a wa qasdin fasid, au ni watu wana malengo na nia mbovu, kutaka kuwafukuza watu dhidi ya kuwasikiza na kuwafuata itikadi yao ahli sunnati wal jamaa iliyojengewa Qur'ani na Sunna. Na hili la pili ndio zaidi, hili la pili ndio talikuta ni zaidi. Ahlul bid'ah ajua wazi kuwa huyu haitakidi hivyo, lakini atamnasibishia hili jambo ili watu wamuone ni mbaya, wakae mbali na yeye. Ushamwona mtu akwambia Muhammad ibn Abdul Wahhab aliua watu, alinyoa watu vipara, yule alikuwa mwivi yule, Allahu musta'an. Basi njambazi, tushakubali. Yaani ukisikia jikhurafi nazungumza maneno kama unasema njambazi. Yaani jitu lilikuwa linajificha kwenye milima milima kule, watu wakizuka na msafara huwavamia, akawanyoa vipara, sijui akafanya nini, sijui Na iwajua wazi anayezungumza maneno kuwa ye muongo. Yeye iwajua ni muongo. Basi singizia tu, haribia jina tu ile. Kisha na nyinyi ndio muendelee kuendelea. Lakini inma yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah, si sifa ya Muislamu kuzua uongo. Innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhib la yuflihun, hufaulu bana kwa kumzulia mtu uongo, kwa sababu ile siku atakapojua ule ukweli atakuona wewe ni muongo katika kila unachokisema, muongo mkubwa. Na hizbiyun pia mfumo wao ni huu huu, sababu wote ni mubtadia, ingawa bid'a za tofautiana. Hizbiyun ukiwasikia wakizungumza salafiyin salala, utasema hao vijana wanavyoviita vijana, yani hii ni njia inayofuatwa na vijana, haina wanaovioni hawa vijana, hawa vijana. Kumbe anayezungumzia vijana ni Sheikh Al-Fauzan, Sheikh Ibn Baz, Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Al-Albani, Sheikh Muqbil Al-Wadi'i, Sheikh Rabi' bin Hadi Al-Madkhali na wengineo katika wanaovyuoni wetu wakubwa. Lakini hawatasema kuwa manhaju salaf ina wanaovyuoni hawa, la, watazungumza kuna vijana, kuna baadhi ya vijana. Taib, Abu Hashim bana pia katika baadhi ya vijana, mfano sema mfano kama hapa kwetu hivi, si mtu mzima yule bwana. Huyo anayezungumza kuna baadhi ya vijana iweweza kuzaliwa haswa, sema baadhi ya vijana, na mtu ni kama mzazi wako, galil al-adab, mchache wa adabu. Lakini haya wao huyasema kwa sababu gani? Ili waharibu jina la salafiyin kwa awam, wapate kupata kasbi al-awam, wakusanya awam pamoja na wao. Na hii ni makosa, kwa yuwajua yeye kila anachokisema nini ni uongo. Na hivi ndivyo ilivyo ahlul bid'ah, wasema wale wamfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake. Subhanallah, njoo utuulize twafananisha, kisha usikie jawabu la qala Allah qala rasul. Lakini hapo pia washawekwa tayari, usijaribu kuzungumza nao wale watakwambia qala Allah wa qala rasuluhu. Mashaallah, yani hayya aljaw خلاص. Maanake akija kwako moja kwa moja utaambia qala Allah ta'ala, nimeambiwa mimi nitaambiwa qala Allah wa qala rasuluhu. Tayib, anta tibgha qala man? Wewe utaka qala man ikiwa utaki qala Allah wa qala rasuluhu. Wallahu musta'an. Ta'ala ay an ash-shabih wan nadhir, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kuwa na mfano wake. أي ارتفع قدره وجل شأنه وتعاظم أن يكون له شبيه أو نظير. Ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, cheo chake ni adhimu zaidi kuliko kuwa na mfano wake. Fahuwa yunazzihu Allah an dhalika. Hapa an-Nadhim amtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana hilo. Wataali min al-ulu wa huwa ar-rif'a, kuwa juu. وهو ثابت لله ذاتا وقدرا وقهرا. Allah yuko juu kwa dhati yake, kwa cheo chake na kwa nguvu zake yuko juu, hakuna anayemfikia subhanahu wa ta'ala. المسبح أي المنزه، لأن التسبيح في اللغة التنزيه، وهذا التسبيح عبادة مقربة لله. المسبح أي المنزه، aliyetakasika. Na tasbih katika lugha ni kutakasisha, ni kutakasa, tanzih. Na hii tasbih ni ibada anaojikaribisha mja nayo na Allah subhanahu wa ta'ala. Warada al-amru biha fi mawatin kathira, imekuja sehemu nyingi katika kuamrishwa kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Fasabbih bismi rabbika al-azim. بل جاء الترغيب والحث على الإكثار من التسبيح في الأوقات المختلفة، ورتب على القيام به الأجور العظيمة والثواب الجزيل. Bali imekuja targhib, mahimizo ya kukithirisha kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati mbalimbali, na ikatajwa kwa yule aliyesimamisha jambo hilo ajri adhim, ajri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na malipo makubwa. وفي الحديث من قال حين يصبح سبحان الله وبحمده 100 مرة غفرت له ذنوبه ولو كانت مثل زبد البحر، kama ilivyothubutu katika hadithi. Mwenye kusema subhanallah bihamdi mara 100 huyo atasamehewa asubuhi katika adhkar sabah, atasamehewa madhambi yake hata ikiwa ni mfano wa povu la bahari. وهو كلام حبيب إلى الرحمن كما في الحديث كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. Kwa hivyo ni kalima inayopendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. وفي الحديث أحب الكلام إلى الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. وتسبيح الله يكون عما لا يليق به، kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala huwa ni kutokamana na vile ambavyo havilingani na yeye. Kwa hivyo kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kila sifa ambayo hailingani naye. Wa amma almu'attila Fayafhamuna min at-tasbih tanzihu Allah 'an as-sifat, wakanushaji wa sifa wao wafahamu maana ya tasbih nini kwao ni kumuondolea Allah subhanahu wa ta'ala sifa zote na kumpokonya sifa zote. Walidha yaqulun subhanallahi almunazzah 'an as-sifat, ametakasika Allah ambaye ametakasika kutokana na kuwa na sifa, bimaana hana sifa yoyote, hana sifa yoyote. Qala ahadu ahli al-ilm fanzuru ila tasbih al-jahmiyyah kayfa adda bihim ila at-ta'til. Tizama tasbih ya Jahmiya, kutakasa kwao Jahmiya vipi kumewapeleka wao mpaka kukanusha sifa zake. Fahadha at-tasbih adda bihim ila hadha az-zaygh wad-dalal, tasbih hii ya Jahmiya imewapelekea wao katika upotofu, pelekea wao katika kupinda na kuwa upotofu. Wala yajuzu limuslimin an yusabbiha Allah amma jaat bihi almursalun, na haijuzu kwa mu'min kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na mambo ambayo mitume wenyewe wamekuja nayo kumsifu nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inma yajibu tasbihu Allah amma jaa bihi a'da'u ar-rusul al-mukhalifuna lahum, kile kinachopasa ni kuwa atakaswe Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kile walichomnasibishia nacho maadui zake na maadui wa mitume wake. Walidha qala ta'ala subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna ay a'daa ar-rusul, kutokamana na sifa wanazompa hawa maadui wa mitume Allah ametakasika nazo. Wasalamun ala al-mursalin, na amani juu ya mitume kwa sababu wamempa sifa ambazo zalingana na yeye. Nazzaha nafsahu amma yasifuhu bihi a'da'u ar-rusul, Allah akajitakasa nafsi yake kutokamana na kile wanachomsifia nacho maadui wa mitume. Li'annahu yatadhammanu at-tashbih wat-ta'til, sababu ndani yake mna kufananisha na kukanusha sifa zake. Wasallama ala al-mursalin lisalamati ma qaluhu fi haqqi Allah min an-naqs wal-'aib, na akawatakia amani mitume kwa sababu ya kusalimika yale walioyasema juu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na dosari na aibu ya aina yoyote. Wa min asma'illahi al-Quddus was-Salam, katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala al-Quddus as-Salam, wa huma min asma'i at-tanzih, na ni katika majina ya kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayunazzahu Allah an yusaf bisifati naqsin au an yusaf bin-naqs, Allah subhanahu wa ta'ala hutakaswa kutokamana na kusifika na sifa za upungufu au kusifiwa na sifa za upungufu. Wayunazzahu subhanahu an yushbiha ahadan min khalqihi au yushbihahu ahadun min khalqihi, na hutakaswa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kufanana na yeyote katika viumbe wake au kiumbe chake chochote kufanana na yeye. Allah ametakaswa kutokamana na hayo. وينزه سبحانه عن أن يوصف بما لا يليق به, pia Allah hutakaswa kutokamana na chochote kile ambacho amesifiwa na hakilingani na yeye. Amma awsafuhu subhanahu allaiqatu bijalalihi wa kamalihi falaysa min at-tasbih fi shay'in nafyiha wa ta'tiliha, ama zile sifa zake ambazo zalingana na ukamilifu wake na utukufu wake, basi sio katika kutakasa eti mtu kukanusha sifa zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe amezikubali na kujisifu nazo. Hii si tasbih. وقال وقد ينكر الجهمي قد عندما تدخل على المضارع فإن لها أحوالا بحسب السياق. نين موضوع katika ilm ya nahwu هي قد ikija katika fi'il mudari ina ahwal tofauti tofauti kulingana na namna inavyokuja. Ahyanan takunu litaqlil wa ahyanan litakthir, wakati mwingine huja kumaanisha kitu ni kichache, kama kwa mfano wasema qad yajudu albakhilu, qad yajudu albakhilu, huenda bakhili siku moja akafanya ukarimu. Hadha litaqlil au litakthir? Taqlil, لأن البخيل معروف بحسب السياق. كذلك أحيانا للتكثير. إذا قلنا قد يجود الكريم للتقليل أو للتكثير؟ للتكثير، لأن الكريم هكذا على حسب ماذا؟ السياق، kulingana itakavyokuja katika siyaq.
Wa ahyana litahqiqi watakidi, na wakati mwingine kuwa lile jambo ni kwa uhakika au kwa kutilia mkazo. Wa huna almuradu at-tahqiq wat-ta'kid, fayaqulu haqiqatan maqalatu al-jahmiyya inkaru ru'yati Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa uhakika itikadi ya Jahmiya ni kukanusha kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walidha yaqulu al-Imam Ahmad rahimahullah, man yunkiru ar-ru'yata fahuwa jahmiyun, mwenye kukanusha kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala huyu ni jahmi. Jahmi. والجهمي أي المتأثر بالجهم بن صفوان شيخ الطريقة وأستاذ القوم، يندو شيخ الطريقة أستاذ القوم الأبله الأحمق، elimu hana Samarkandi. Huyu bwana pia katika elimu ni mchache wa elimu, sijui watu hufikiria vipi mpaka wakawafuata watu kama hao. Ni mtu hata afahamiki kabisa, haeleweki. Ukisoma tarehe yake ya ajabu, na hapa tuliwahi kueleza nafikiri wakati wa sheresha Raiyat Zanjani, tukamweleza ni nani Jahm bin Safwan. Jahm bin Safwan wakati mwingine akikaa, amekaa siku 40, siku tulisoma siku 40 hamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Amepewa shubha na wale wanaosema kuwa Allah hayupo, akaambiwa Jahm bin Safwan, wewe muamini Allah? Wamuona simuoni, wamsikia simsikii, wamhisi kwa kumshika simhisi, wamuonja simuoni. Sasa hisia zote hizi umuone Allah vipi huko? Akakaa siku 40 ajui kama Allah yupo ama hayuko. Mjinga huyu huyu Jahm bin Safwan, haswali, afanye ibada yote, kisha ndio baadaye akaja akapata, oh, kumbe yuko, kumbe yuko, kisha ndio akarejea kwenye sio si akili tu. Ndio mmoja katika salaf akamwambia yule aliyemuuliza swali kama hili, wewe una akili? Asema eh. Waiona akili yako? Sioni. Waisikia? Sisikii. Waionja? Sioni. Waishika? Sisikii. Basi wewe mwenda wazimu, huna akili wewe. Mimi najuaje kama huko mna hewa humo ndani ama mna akili? Kwani naiona? Nani aona bongo la mwenzake? Hakuna anayeona, sio? Wewe wajuaje lako una uji humo ndani ama mna bongo? Nani ajuaje? Sio? Inaweza kuwa hapa ndani kuna mchuzi, sio? Wajuaje? Mbona waamini una ubongo hapa juu na huuoni wewe? Maneno kama haya tu sahadi tu ya kumfanya mtu aondoke njiani. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hahitaji dalili hizo unazozizungumza wewe za kijinga ili kuonyesha kuwa yupo. Kuwepo kwako wewe tayari ni alama kuwa yupo aliyekuumba. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Sahadi tu. Jamaa mjinga huyu Sheikh tariqa, ustadhu alqaum, kaingia katika mtego, lakini ana wafuasi. Unasikia man qala kadha fahuwa jahmiyun, yani amfuata huyu mjinga. Wallahu almusta'an. Hadha ay ru'yat Allah, yani kule kumuona Allah subhanahu wa qad yunkiru al-jahmi hadha ay ru'yat Allah, yunkiru ru'yat Allah. ولما ذكر مقالة الجهمي بدأ بالرد عليهم فقال وعندنا. Alipotaja itikadi ya Jahmi hapo hapo akaanza kumrudi, sema wa indana ay nahnu maashir ahli sunnati wal jamaa, sisi ahli sunnati wal jamaa tuna nini? Bimisdaqi ma qulnahu ay bitasdiqi alladhi qulnahu wa huwa ithbatuna lirru'ya, katika kusadikisha yale tuliyoyasema nao ni kuthibitisha kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithun musarrihun ay laysa bitakharrusat wal ara, si mambo ya kubobokwa tu na rai tu ya mtu, bal bin nusus min alkitabi was sunna, tuna dalili katika Qur'ani na Sunna. Musarrihu ay sarihu dalala ala ithbat ar-ru'ya, dalili yake iko wazi katika kuthibitisha kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi nusratin ukhra hadithun musahhahu ay sahihun thabitun an rasulillah sallam. Katika nuskha nyingine imekuja musahhahu badala ya musarrihu, kuja musahhahu bimaana hadith sahih iliyothubutu kwa Mtume sallam. Wal ma'nayani yakmulu au yukmilu ahaduhuma al-akhar, Maana zote mbili, moja yakamilisha nyingine. فالحديث في الرؤية مصحح من قبل الأئمة بل هو متواتر نص على ذلك غير واحد من أهل العلم. Hadithi hii ya kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama ni hadith sahih, wamesahihisha wanaovyuoni vigogo wa hadithi, na ni hadith mutawatir kama walivyotaja wengi katika wanaovyuoni. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, وهذا الحديث من أصح الأحاديث على وجه الأرض المتلقاة بالقبول. Hii hadithi ni katika hadithi sahihi zaidi kwenye hii ardhi ambayo wanawavyuoni wameipokea na kuikubali. Almujma'u 'alayha 'inda alulama bilhadith wa sa'ir ahli sunna, kwa ijma' wameikubali hii hadithi wanawavyuoni wa hadith na wengine katika ahli sunna. Wa musarrih biithbat ar-ru'ya lillahi subhanahu falam yabqa limubtilin muta'allaq. Kwa hivyo hadithi iko wazi katika kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa batil hana tena mashiko, hana pa kwenda. Rawahu Jarir, ni Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Rawahu Jarir an maqali Muhammad, ay rawahu as-sahabi al-jalil Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu. Hadithi hii ameipokea Jarir ibn Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu عن قول النبي محمد صلى الله عليه وسلم، katika maneno ya Mtume صلى الله عليه وسلم، وهو في الصحيحين وغيرهما من كتب السنة. Na hadithi iko katika Bukhari na Muslim na vinginevyo katika vitabu vya Sunna. روى البخاري ومسلم عن جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه قال: كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم إذ نظر إلى القمر ليلة البدر. Sema tulikuwa tumekaa pamoja na Mtume صلى الله عليه وسلم usiku, Mtume صلى الله عليه وسلم akatizama mwezi katika usiku ambao mwezi ulikuwa umekamilika. Faqala, akasema, ama innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha alqamar, hakika nyinyi mtamuona Mola wenu kama mnavyoona sasa mnavyotizama huu mwezi. Lailatul Badr, katika usiku wa mwezi kukamilika. La tudamuna fi ru'yatihi, hamsongamani katika kutizama. Fa in istata'tum an la tughlabu ala salatin qabla tulu'i ash-shamsi wa salatin qabla ghurubiha faf'alu, yani al-fajr wal 'asr. Msishindwe kuswali swala hizo mbili kabla ya kutoka kwa jua na kabla ya kutua kwa jua. Hadha ma ashara ilayhi an-nadhim huna. Pale aliposema hadithi ya Jarir akusudia hii hadithi. Wa hadithu ar-ru'yati hadithun mutawatir, hadithu ar-ru'ya ni hadith mutawatir, rawahu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam ghayru wahid min as-sahaba. Wengi katika masahaba wamepokea hii hadithi kwa Mtume sallam, minhum Abu Hurairah wa Abu Musa al-Ash'ari wa Jabir bin Abdullah wa ghayruhum radiyallahu anhum, na wengineo katika masahaba walipokea hii hadithi. والواجب الوقوف عند الأحاديث الثابتة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم سواء منها المتواتر أو الآحاد. واجب نكوى Muislamu akiona hadithi imethubutu kutoka kwa Mtume sallam aifuate, iwe ni mutawatir iwe ni ahad, ni wajibu kuifuata. لكن أهل التعطيل لا يقيمون لها وزنا ولا يرفعون لها رأسا بل يشمئزون من ذكرها ويتكلفون في دفعها وردها. أهل التعطيل watu wa kukanusha sifa hawa hawazioni uzito wake hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali huchefukwa na roho wakizitaja, na wanafanya taklifi ya kupita mipaka katika kuzizuia na kutotaka kuzifahamu hadithi hizi. وبعد أن رد الناظم على الجهمية قال، بعد يكورودي جهمية مشاعري akasema، فقل أي يا صاحب السنة، سيما أي mtu sunna، مثل ما قد قال أي رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا مثل ما يقوله الجهمية المعطلة النفاة. Sema kama alivyosema nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kama Jahmiya wanaokanusha sifa. Fi dhaka ay fi ru'yati, katika nini? Katika masala ya kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, au fi sifati llahi umuman, Au katika sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala sema kama alivyosema nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. فكأن الناظم هنا يعطي منهجا دقيقا هو سبيل النجاة. Hapa ni kama an-nadhim ameweka manhaj ambao ndio njia ya kuokoka. An yaqula sunni fi sifati llahi kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, iwe mtu wa sunna salafi atasema katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kama anavyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. وهذا معنى ما قاله الإمام أحمد رحمه الله: نصف الله بما وصف به نفسه. Imam Ahmad sisi tumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa alizojieleza nazo nafsi yake, wa bima wasafahu bihi nabiyuhu sallallahu alaihi wasallam, na kwa sifa alizomsifu nazo mtume wake sallallahu alaihi wasallam. La natajawazu alquran wal hadith, hatusongei mbele ya Qur'ani na hadithi, wala hatuipiti Qur'an na hadithi. Tanjahu ay bidhalika yakunu najahuka, kwa kufanya hivyo ndio kutapatikana kufaulu kwako. Wanajahu huwa adh-dhafru wa nail al-maqsud, najah ni mtu kufaulu kupata malengo yake. Wa huwa huna adh-dhafru bifadli llahi wa tahqiq al-mu'taqad al-haq wal-fawz bisaadati ad-dunya wal-akhirah. Na hapa kinachokusudiwa ni mtu kujishindia fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala na kupata itikadi ya haki na kufaulu au na kujishindia kwa kufaulu duniani na kesho akhira. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa barakallahu.